Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mheshimiwa Spika, ukienda pia katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ukurasa wa 80 unasema msisitizo wa mambo muhimu katika mwaka wa fedha unaoelekea ni kutoa msukumo katika kutekeleza vipaumbele vya mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5, na vipaumbele hivyo vinajumuisha kuchochea uchumi shindani na shirikishi, lakini pia kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, kukuza biashara na kadhalika. Mheshimiwa Spika, ninapozungumza hapa watu wa Mufindi, Mafinga, Njombe na Kilolo tuko katika hali ya taharuki baada ya kuambiwa kwamba serikali sasa ina mpango wa kuanza kuagiza nguzo kutoka nje. Sasa Mheshimiwa Spika, sijajua kama kuagiza nguzo kutoka nje ina reflect mpango wetu wa maendeleo wa taifa kama ambavyo hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inaeleza. Mheshimiwa Spika, kwa miaka 6-7 serikali imetuamini, tumesupply nguzo katika miradi ya REA, katika miradi ya TANESCO. Na hapa napenda nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Januari Makamba. Tulipopata taarifa hii nilimuendea na immediately akaitisha kikao baina ya wazalishaji na TANESCO na yeye kutaka kujua ni sababu gani zinaifanya TANESCO ifikirie kuanza kuagiza nguzo kwenda kutoka nje, wakati hapa tunasema kwamba vipaumbele vya mpango wetu ni kuchochea uchumi shirikishi. Huu ni ushirikishaji gani? Nguzo tunazo, unaagiza nguzo kutoka nje, ni kwa sababu gani? Na katika kikao kile, Mheshimiwa Spika, TANESCO wanasema kwamba ni swala la uwezo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka uzalishaji wa nguzo ni zaidi ya milioni 3, consumption ni milioni 1, unawezaje kusema kwamba ni uwezo? La pili, wanasema ubora. Narejea hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani. Sasa kama ni swala la ubora, ukisupply nguzo 100,000 ukakuta nguzo 500 hazina ubora, ni jambo la kawaida. Hata viwandani soda kuna zingine unakuta ziko flati. Kwa Mheshimiwa Spika, kama tuko serious kupunguza makali ya wananchi wetu, yako mambo ni lazima tuyasimamie kwa nia ya ile dhana tunasema local content. Hivi ninapozungumza kwa mfano katika nguzo, Mheshimiwa Spika, kuna chain kubwa ya uchumi. Yuko mtu ambaye anazalisha, ana shamba. Yuko mtu anakuja kununua kwa mwenye shamba. Yuko mtu atapewa kibarua cha kuanguza nguzo na kuzimenya. Yuko mtu atapakia kwenye fuso. Yuko mtu atasafirisha kwenda kiwandani. Yuko mwenye kiwanda atatreat, atanunua dawa. Yuko mwenye semitrela atasafirisha kwenda Mwanza, Kigoma na kadhalika. Na hawa wote katika utendaji wao wa kazi, pako sehemu wananunua mafuta. Wakinunua mafuta, serikali inapata fuel levy. Sasa chain yote hii all of a sudden tunataka tuiondoe. Je, tutaendana na hili jambo la kujenga uchumi shirikishi na shindani?
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika. Nilitaka tu kumtaarifu Mheshimiwa Cosato anapoendelea kuchangia kwamba katika wilaya ya Kilolo tu peke yake kuna kiwanda cha nguzo kikubwa na kina wawekezaji wanatoka nje ya nchi, ambazo hizo hizo ndio nchi ambazo zinatarajiwa kuagizwa hizo nguzo, na wanatumia mashine kama hizo hizo zilizoko kwenye hizo nchi, na kwa hiyo afahamu tu kwamba na wana nguzo za kutosha hata hivi tunavyozungumza ambazo hazijachukuliwa na serikali. Nitaka tu kumfahamisha hilo. Asante sana.
Mheshimiwa David Cosato Chumi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, naipokea taarifa hii na naongeza, halmashauri zetu 60% ya own source zinategemea mazao ya misitu. Naposema mazao ya misitu ni nguzo, mirunda, mbao na mazao mengine kama plywood. Nguzo tu peke yake zina make 1/3 ya mapato yetu. Kwa mfano sisi Mafinga mapato ya ndani ni karibia 4.5B. Maana yake unapoanza kuagiza nguzo kutoka nje unatuondolea mapato ya 1.5B. Ndio maana narejea hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Je, hii ndiyo kuchochea uchumi shirikishi na shindani? Kwa Mheshimiwa Spika, nachotaka nikiseme, kuwajengea wananchi wetu uwezo ni pamoja na local content kuifanya kwa vitendo, lakini kinyume chake huku kama tunavyosema bei za mafuta zinapanda, bei za sukari zinapanda, lakini tena yale mazingira machache yanawaongezea kipato nayo tena tunataka tuwanyang'anye. Je, tutajenga uchumi shindani na shirikishi?